Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga wamelalamikia shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoani humu kufuatia usambazaji hafifu wa umeme kwenye maeneo yaliyopo pembezoni mwa mji, na wengine wakisema kuwa kumekuwa na upendeleo kwa baadhi ya wafanyakazi wa shirika hilo kufikishiwa umeme kwenye maeneo yao kwa wakati.
Nimekuwa nikipiga kelele kwa takriban miaka miwili. Maeneo yangu ya Mwasele A na Mwasele Mihogoni hayana umeme. Kinachoumiza zaidi, wako staff wa TANESCO huko, nguzo zimeongoza kwenye viwanja vyao, zikawasha taa, zikanyamaza. Mstahiki Meya, unafahamu kadri unavyoona mtungi wa maji na wewe ndio unazidi kupata kiu. Ni lini TANESCO watasambaza umeme? Tuliomba kwanza warehe ikaonekana ngumu, basi walau umeme wa kawaida katika Mwasele, maeneo ya Mwasele A na Mihogoni.
Kwenye kata yangu eneo la viwanja vya Mwadui kunakopakana na mtaa wa Mageuzi na upande mwingine napakana na Butengwa, kulikuwa kuna kaya ambazo zilikuwa hazijapata umeme, na meneja aliyekuwepo aliahidi kwamba katika mpango wa bajeti huu nao wa mwaka huu wa fedha sehemu hizo zitapelekwa umeme, lakini kwenye mpango huu hapa sijaona, kwa sababu sijajua kwamba je, kuna mpango gani katika eneo hilo.
Mimi niseme kwamba TANESCO nimeona kuna mradi hapa umesema Ibadakuli, lakini hawajataja ni maeneo gani. Sasa sijajua kwamba ni Ibadakuli nzima labda kwa kata au Ibadakuli katika kijiji cha Ibadakuli au Ibadakuli katika kijiji cha Uzogole. Nikubali kijiji cha Uzogole chenyewe hakina kabisa hata umeme, lakini sijaona kama kinatajwa kijiji cha Uzogole kwamba sasa na chenyewe kitawekewa umeme. Ninakuomba tena, ninakuomba fika hivyo pale Ibadakuli, lakini eneo lile la Ibadakuli kama Ibadakuli hakuna kabisa yaani mtandao wa nguzo za umeme.
TANESCO wamekuwa na shida moja, wakija kuweka miradi yao basi hawashirikishi viongozi wala mpango mji. Mara nyingi tumekutana na nguzo zimewekwa barabarani. Pale Bushushu kuna eneo moja parefu sana, wameweka nguzo barabarani. Sasa tunafanyaje? Na walipoweka vile, hata kama ukisema wabadilishe leo ni miaka 10 ijayo. Mimi niombe tu meneja, mnapokuja kwenye miradi hii, kama sio mpango miji kumshirikisha, basi viongozi mahalia, kama ni sio sisi au wenye viti wa mtaa. Na mimi niombe pale Bushushu kuna barabara ambao basi barabara zimewekwa nani, nguzo zimewekwa barabarani, ikiwezekana iwe kwa muda, maana sio barabara tuna mpango nao wa kuichonga na watu hawawezi kupita na wamejenga.
Hawa waheshimiwa wote hawa wanalalamika umeme, na ndio maana wote walisimama hapa kuonyesha ukubwa wa tatizo ni mkubwa. Lakini nchini leo tukizunguka tunabadilisha, kuna maeneo tunatoa nguzo za nini, za mbao au niseme nguzo za nini, za mti, tunaweka nguzo za nini, za zege. Lakini kuna maeneo hata hiyo ya mbao hawajaiona. Zile nguzo hata zinazong'olewa nyingine zina ubora, zije zisaidie wakati zinashikilizia huku watu wanapata umeme. Tukifikia hizo za zege tutakuja tuweke, lakini watu wapate umeme.
Maeneo hayo tutayafanyia tathmini. Wajibu wetu ni kufanya tathmini na kuhakikisha tunayapeleka kwa ajili ya kuombea fedha. Kwa kadri fedha zinavyopatikana, basi tunaweza tukayafanyia maeneo hayo kuyapatia umeme. Ninachoomba tu mheshimiwa madiwani, kwa sababu fedha ni chache na vipaumbele ni vingi, tushirikiane katika kutoa vipaumbele ili pale tunapopata pesa chache basi tuhakikishe tunapeleka yale maeneo ambayo mnaona ni muhimu zaidi kuliko mengine. Diwani wa Rubaga, mitaa ya Azimio, Rubaga, ni kweli mitaa hiyo hata katika orodha yetu ni kati ya mitaa ambayo haina umeme na tunaifanyia utaratibu ili tuweze kuhakikisha kwamba inapata umeme kama ambavyo inakusudiwa. Pia umetuelekeza tuweze kushirikiana na viongozi wa mitaa ili kuhakikisha kwamba miundombinu tunayoiweka basi haiathiri miundombinu mingine. Hilo Mheshimiwa Diwani tumelichukua na tunalifanyia kazi. Na upatikanaji wa vifaa ndio utasababisha tupeleke au tukamilishe kupeleka katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nitacheki ratiba pamoja na vifaa, tutawasiliana kwa ajili ya utatuzi wa hiyo changamoto.